Ni Blade Dangers. Kupitia 0654886091 namba zetu za WhatsApp. Kwa unapohitaji picha zetu, acha kuhangaika, acha kuzurura huko mtaani, utatapeliwa bule. Yes, tucheki WhatsApp kwa ajili ya kupata picha zetu. Namba za DJ Sunili nazitamka namna hii: 0654886091. E bwana, popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, lakini kupitia WhatsApp basi unazipata kiurahisi zaidi. Lakini bila kusahau pia tuko katika kona za Morogoro Mazimbu Road pale Makuti, karibu na stendi ya bodaboda. Hapo tupo utakutana bango kubwa limeandikwa Mafia Respect Studio, zama ndani kwa ajili ya kupata vigongo safi mno. Bila kusahau pia tupo kona za Mafia karibu kabisa na kwa pesa pale. Yes, tuko na mwamba na mwita H plus 1 karibu na Magoma. Ehe, vunja sasa ile mia, wanasema mia tu mia, 50 tu 50, yani pale uhakika kabisa ni kari yako siku ya Jumatatu. Njoo kwa ajili ya kupata hizi kazi zetu. Njoo siku ya Jumatatu, epuka usumbufu wa kuja siku za kawaida, utahangaika. Lakini unapokuja siku ya Jumatatu, basi ndiko ambako utakuwa unapata picha zetu kwa wakati husika. E bwana, Blade Danger yapo, tunasonga mbele. Episodi safi ya 24. DJ Sunili mitamboni, The Love Voice, kama kawaida, kama dawa. Asante, twende kazi, twende sawa, tusonge mbele. Hakuna kupepesa macho mwamba. Tunaanza tulipoishia. Upande wa pili, simala mume, yani mpenzi. Mpenzi. Yes. Uko watu wanaitana wapenzi. Nani tena huyo? Kweli mzee mzima na mpenzi?
他伤得不轻。
Mheshimiwa, tafadhali usilie hivyo.
谁把他伤？
Nani aliyefanya hivi? Nani aliyeweza kumuumiza? Anasema ni jeshi la nane, kikosi cha nane. Kikosi cha nane. Sura niliona hapa mwanangu, nimeona mimi ama vipi?
咱们
Kweli sole binti ambaye yupogo na yule binti anamuita Bai Hao ama Bai Xiao.
呀，
Hapa ndo pazito. Kumbe binti ni Mjapani. Tuachane na hayo.
再想除掉他，
Yes, tuzame upande wa pili. Nadhani hivyo ndivyo ambavyo vilivyoweza kutokea.
男
Ah, naweka puuzi ndo naletaga mambo mengi. Lakini dada, tafadhali usinilaumu mimi.
啊，必须得想新招。
Ndio wewe hapo. Muda mwingi waga uwazagi tu. So wakati wakaweza kulaumiana.
关系
Wakati wao wakati wa kujua kwamba tulifeli wapi tukashindwa kuweza kumuua yule mpuuzi.
身上
Inabidi tukae makini tujue jinsi gani tunapanga mipango mingine kwa ajili ya kuweza kumuua kwa pamoja.
不就一了百了了吗？
Maana ingetu tulishauriwa tu ujinga.
臭不，
Ndio upuuzi sasa huo.
我这个叫舍身取义，
Maana tungekaa kwa umakini kwa pamoja, sio puuzi kabisa. Kwa mimi nilikushauri ndio nichukulia kwamba mimi ndio nilioshare kesi yako, si ndio?
跟他们身边早
Wewe ungevunga tu ungesubiri uangalie.
打
Wewe, mimi niliamua kwenda kupambana, nilipiga ngumi tatu. Tatu. Wewe ngumi yote umepiga ngumi tatu. Wapi wewe? Ngumi tatu kweli nipiga pale?
展云鹏停，
Yaani wajinga sana. Haya, tuachane hayo.
那个大，
Sasa mimi nataka nikudadavulie kidogo. Kumbe yule binti ambaye anakaa naye Bai Hao, katika binti ambaye anasemeka kalichukua ujumbe kutoka kwa mkurugenzi Hao.
算了，上
Akaka binti bwana ni Kajapani.
跟上级，
Hatujakafahamu bado jina lake, naomba utulie kwa umakini.
你这是
Tutakafahamu, ndo kwanza tumekapata ka historic ufupi.
一回来我就走。
Yes, tuachane na hayo. Upande wa pili bado mission zazidi kusonga mbele. Aka kabinti ni yako kana hasira mno. Kamemuumiza, yani ya mpenzi wake ameumizwa. Wanamuita bwana mkubwa Ishiro Watanabe. Hivi viatu ni viatu ambavyo vilisababisha saa zile ujinga. Nikasema kwamba viatu sio vigeni kwangu. Kumbe huyu ndo binti anafanyaga mambo kwa siri. Ina maana binti hayuko katika sehemu ya usalama. Binti anamuita Bao Xiao. I say, leta Beto namna hiyo, nataka kuweza kumkandamiza Beto. Hiki ndo kikosi ambacho kilichomsababishia mumewe akaumizwa. Pazito hapo, nataka kumkita namna hii.
Sasa kazi bado ni nzito. Ana kazi kubwa sana. Kinachotakiwa kuweza kupatikanika ni cha umuhimu kuliko hata yes, kuliko upuuzi wote. Akaona bora asite kwanza. Asubirie mission itakapoweza kukamilika, atamuua tu mbwa. Huyu atakufa tu. Akakunja namna hii. Binti ni jambawazi. Yaani ni jambazi la maana kumbe. Yes, anajidai mwema tu kuweza kumsaidia huyu binti, kumbe ni nyang'anyi. Ametengeneza ukaribu ili hakikisha anafanikisha mambo yake. Hapo ndo pazito. Asikwambie mtu mwanangu, unaishi na adui afu mfahamu. Mbaya sana. Connection na binti anamuita Bao Xiao zinatafutwa kwa nguvu mno. Hadi sasa hivi bado ni ngumu sana. Bailani leo amepita zake namna hii, kama kile ni kuweza kutembea katika sehemu ambazo ni za matempo. Huko ndiko ambako nadhani kuna connection na muunganiko mzima. Ucheki hapa kuko empty. Hakuna ripoti yote ambayo imeweza kuletwa. Kwa nini? Ile binti kumbuka amekata zake moto. Yes, yani maana yake amelazwa mno. Sasa kama hakuna ripoti yote, inabidi binti aache ujumbe fulani.
利剑失利，下一步如何行动？急，
Kuna mtu anataka kuweza kutumia kwa siri tofauti na binti anamuita Bai Xiao.
请交货地点，切切，长江1号。
Yes. Tuachane na hayo.
我得上班。
Sasa dada, mimi kuna sehemu nataka niende mara moja, okay? Tutaonana baadaye. Poa.
今天是几号？
Lakini vipi ni kuescort?
6号。
Hapana.
6号怎么了？
Lakini vipi kuhusu wewe? Basi hamna shida.
那我走了。
Basi napaswa kwenda.
知道了。
Utulie kwa amani, sawa? Poa. Huyu binti ni jambazi la maana. Kudadadeki. Sasa binti baada ya yule dada kutoka akawaza kitu. Katoka zake kafika mpaka huko. Baada ya kujiona huru akaja mpaka katika temple ile akapiga makofi namna hiyo.
我在这儿，
Na akutana na yule mzee ambaye hivi yani sio muda mwingi aliweza kukutana naye.
第一步，大家请看
Ukupanda pili. Sasa watu wote wamewekwa hapo. Yule binti sasa. Huyu binti anaitwa Keiko.
一小组
Ni wa Kijapani kabisa. Anagawa connection ama location, mission yao wataenda kuifanyia wapi. Cheki kwa makini, hapa ndiko ambako tutamkamata muhusika. Yes.
出中国，
Pazito hapo mwanangu. Na huko watu wanapewa pia mission zao.
加入到杀鬼。
Wapi pa kupitia ili wajue jinsi gani tunaweza kumpata binti na mwita Baishi yao.
有你就足够。
Sasa mheshimiwa, tumekusikia. Kiongozi, ila ondoa shaka kabisa.
要你瞧得起我，跟你水里。
Liko sawa. Tuachane na hayo, ni upande wa pili. Kwa mheshimiwa bwana mkubwa. Amekuja kumtembelea bwana mkubwa leo, kidogo amepata angalau kuinuka. Kipondo sio mchezo. Mheshimiwa Captain Long. Sana nashukuru sana kwa msaada wako bwana. Kushukuru kivipi bwana?
在我危在旦
Nasikia kwamba umetoa msaada mkubwa sana. Oh. Haina haja kuweza kushukuru yote hayo. Yote sisi ni wamoja, lazima tuweze kusaidiana katika mipango midogo midogo namna hiyo.
危难之际，
Basi ni jambo la kuweza kufurahisha kwa sababu bado tuko pamoja.
是我
Na imani kwamba tutafanya mengi sana.
这个朋友。
Sawa mheshimiwa, ndio mheshimiwa. Tukiachana hayo, binti baada ya kumaliza misheni zake zote na harakati zake katika kutoka katika hilo tempo, sasa anataka kutoka kwa ajili ya kuhakikisha anafanya nini. Lakini wakati anatoka namna hii, anafuatiliwa kwa nyuma. Kumbuka kuna watu walikuwa wanapeana ramani connection. Yes, kuna mtoto wa kike mzee anaongoza jeshi lake namna hii. Simfahamu ni nani. Kwanza kofia alilovaa ni hatari. Sasa binti anasonga mbele, anafuatiliwa bila kufahamu ni kina nani. Yes, pita pita namna akapita katika chochoro fulani yuko Manzese huko. Mara kaiko mtukati. Aise, binti leo ipo katika wakati mgumu mno. Ubinti naye bwanangu afai. Kumbe ni yule binti wanamuita Keiko. Ya, huyu binti anamuita Yoshiko Yamada.
Haya, mna shida gani nyinyi?
是
Shida gani?
日本皇
Tunataka kufahamu kwanza wapi unaenda, na tulikuwa tunakutafuta kwa muda mwingi sana.
你们想干什
Haya, mnataka nini kwangu? Tunataka nini?
么？白姐想
Sisi tunakutaka wewe hapo Bai Xiao.
你。
Nadhani kwamba kama utakuwa uko karibu kuweza kushirikiana na sisi, tutakaa tutazungumza vizuri. Sasa inabidi kuweza kumkamata tuondoke naye. Kumshika. Anashikika sasa, ni wa kike. Ya baba. Zikachomora panga. Nakonya namna anazikataa binti. Bao Xiao. Leta tena panga ingine. Nitakuwa wa. Huyu binti ni balaa. Cheki mambo. Anapigwa mtu. Wewe ni wa kike lakini shida. Vuta vuta namna hii. Panga zinakuja na zikataa. Bao Xiao. Mbona alitembezewa dozi hapo kati? Hapo. Yona hiyo. Aise. Hapo vipi? Ndume nne. Upanga la ala inakuja namna hii. Ikadunda hapo pembeni. Mtoto wa kike anapanda yeye mwenyewe sasa ya mada Yoshiko. Yes. Sasa cheki matusi hayo. Yo baba. Kapita hapo kati. Ndio ikamkorangua kidogo. I say. Sasa leta umbea tena. Kagongwa nzito. Ajakasa akapewa se. Kapewa teke moja mbali. Mama yangu. Sasa ni kumkamata. Kashaingia cha kike leo. Na binti lazima akamatike. Yes. Ni kusogea namna hii kumkamata. Atafanya nini? Ghafla pale pale kuna mtu anaonekana anakuja. Ni kale kabinti anakaita Keiko, alafu kanajifanya ni Kachina. Chapa risasi namna hii. Hebu twende.
是你，
Vipi? Uko sawa? Sema niko sawa.
快走！
Hebu twende. Inabidi kuweza kumsaidia pale pale kumtoa katika hizi anga. Amewaponda. Sasa ni kuweza bado kumsaidia, lakini kumbuka kuna mission maalum inahitajika hapa kati. Ndio maana binti amekuwa ni kama spy wa Kijapani, alafu ni hatari sana. Anapiga mbaya huyu binti. Asikwambie mtu. Kwamba watu wako hai. Hatari sasa yenyewe sijui imepita wapi. Hii ni mission ambayo ilikuwa imetengenezwa ili kutengeneza ukaribu zaidi, lakini wale upondo wamepondwa kweli. Sasa binti alikuwa anawaponda kweli. Wewe asikwambie mtu. Alikuwa anawaponda barabara kisawasa. Yes, sasa binti ni kuweza kutoka mpaka huku pande pili.
白姐，你怎么了？
Maisha yao hali yake ni mbaya sana. Niko sawa. Usijali, ondoa shaka. Sasa binti akapiga mahesabu Keiko. Akacheka kuna Wajapani wako hapo. Kumbuka ni mission ambayo imetengenezwa kwa naomba utulie kwa makini, naomba usubiri. Wapi unaenda sasa?
辆车，
Mtulie, lazima tupate usafiri. Wajapani wako hapo. Ni hatari askari eti watakukamata, sema usijali kuhusu mimi. Tawaponda hawa. Yes, na waweza. Wewe ni nani? Kachapwa risasi namna hii. Ni risasi bandia hizo. Michezo imetengenezwa hapo, wewe tulia. Hem, twende. Twende nikusaidia haraka haraka. Yes. Wakati upande pili binti anasikilizia namna hii. Anajua wakati wote mission yake anakwenda kutiki. Anakwenda kukutana moja kwa moja na mzee mzima ama binti anamuita Bao Xiao.
快上车，我送你去医院。不，我不能去医院。
Mfunga.
你流 了这么多血，不去医院会很危险。
Funga mlango.
可是我真的不能去医院。
Funga mlango.
你不要命了！我有很紧急的事情。
Sasa huku upande wa pili binti anataka kuweza kutolewa hapa kupewa msaada, lakini binti anasema hapana. Kuna sehemu nataka niende. Wapi?
你走，
Niambie unataka kwenda wapi sasa? Au ulikuwa unaenda wapi? Nikumrudisha nyumbani, lakini binti anagoma.
也不知道
Sasa upo kwenye hatari, lakini bado unawaza safari zako tu za kijinga. Sijui ulikuwa unaenda wapi?
信任我，
Na umetoka nyumbani, nimekuacha nyumbani. Nasema sawa.
送我去。
Lakini kuna sehemu nataka niende. Basi nitakuescort, hebu twende. Nitakuescort huko. Hiyo safari yako nataka kwenda. Mtoto wa kike akapanda kwenye baja.
去哪儿？
Unapafahamu? Nasema ndio. Mbili kumpa location mzuri anapotaka kwenda.
都准备好了吗？
Yes mheshimiwa, tumeandaa kila kitu. Vipi? Mambo yako sawa huku?
Bidi kupanga safari ya kuweza kutoka pia huku. Watu wanapanga pia mipango yao. Vipi kapteni? Mzee baba anapiga miayo tu. Ana misheni zake na yeye zinazidi kuendelea za siri. Kwa hiyo tulia kwa makini. Kumbuka alishapagaga dili ya pesa mingi. Akawa bado anawazaga tu ujinga muda wote.
我先过去。
Nadhani sio wakati wa kuweza kukaa na kusubiri sana kwa wakati, sababu muda umeenda, inabidi kuweza kusonga mbele. Yes.
走。
Twende. Ana misheni zake za siri mheshimiwa. Bwana mkubwa. Hatimaye anatoka namna hii kambini. Huko tuachane na hayo.
头儿，行动了。
Mheshimiwa, tumejaribu kuzunguka kila sehemu,
好，
hatujafanikiwa. Nasema sawa, inabidi nitoke hapa mara moja. Yes, huku binti sasa analetwa moja kwa moja mpaka huku. Ndio huko, anasema ndio. Ndio kwenyewe huku. Saidiwa kuletwa mpaka katika tempo. Ishi muhimu, lazima aje. Yes, kumbuka kumbe yuko na adui pembeni yake bila kufahamu, Mjapani hatari. Tena ni kapteni kuliko hata yule binti anamuita Yamada Yoshiko. Ina maana huyu ni mkubwa zaidi. Ni mchumba mheshimiwa bwana Ishiro Watanabe.
过来。
Tulia nikusaidie. Ikichuma kizito kwa inabidi kuweza kumsaidia namna hii. Kuna kaujumbe hapo chini. Yes, binti ametumia muda mwingi, amepigika, amevunjika mpaka kuweza kupata hizi mission za siri. Yes, ni kumkabidhi sasa binti aweze kusoma nini ambacho kimeweza kuandikwa ndani. Inabidi kuweza kukaa pembeni kujisomea yeye mwenyewe peke yake. Ni jambo la siri. Yes. Wewe binti kwanza alikunja sura. I say, inakuwaje mwanangu? Twende kazi. Tusonge mbele, harakati bado ni nzito. Sifahamu inakuwaje katika episode inayofuata, bali niseme karibu sana. Tunaunganisha kibabe hii hapa. Chao.